Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha ShowCase, na leo ni siku ya tofauti kidogo. Leo bana nimepata bahati ya kukutana na dada anaitwa FettyFerrari kutoka Twanga na Kupepeta, lakini hajakuja peke yake, amekuja na Sele Gitaa, miongoni mwa wapiga gitaa ambao wanafanya vizuri sana Twanga na Kupepeta pale. Na kama hujapata nafasi ya kuwatembelea Twanga na Pepeta, fika siku moja uone namna ambavyo shughuli inafanyika. Asante sana kwa wewe ambao unaungana na sisi sasa hivi. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, X pamoja na Facebook. Mimi natumia Timothy Chelula, lakini vile vile usiache kututembelea kwenye peji zetu za Azam TV TZ, Instagram, Facebook pamoja na X kwa hiyo hiyo account. Sasa hivi niko nao hapa tayari. Karibuni sana kwenye ShowCase.
Asante sana.
Asante sana.
Tushakaribia.
Unaionaje kwanza shobo Sele? Shobo likipigwa wewe inakuwaje vibe yake?
Kubwa sana. Kubwa sana. Ni nyimbo ambayo kubwa sana kwa sasa hivi.
Okay.
Ukizungumzia kwenye muziki wa dance sasa hivi hakuna nyimbo bora kama hiyo.
Anyway, mimi nakutambua kama Sele Gitaa. Nitajie majina kamili ambayo ukiwa Twanga na Pepeta pale, Twanga na Kupepeta, wanasema huyu jina lake ni hili hapa.
Mimi jina langu naitwa Selemani Shaibu Mumba, na hilo ndo jina toka niko Akudo, sijawahi kuwa na AKA zaidi ya jina hilo.
Okay.
Tumia jina hilo kwa sababu upate urahisi wa watu ambayo wakisikia tu wanajua huyu ni mtu fulani, ni mzaliwa kutoka sehemu fulani.
Okay. Wewe Sele ni mwenyeji wa wapi, mkoa gani?
Mimi mwenyeji wa Morogoro, Kilombero.
Ah, okay.
Nimezaliwa Kilombero, nimesoma Kilombero. Historia yetu sisi, familia yetu wote ni wanamuziki. Ukizungumzia babu yangu alikuwa na bendi inaitwa Mumba Jazz.
Mumba Jazz, okay.
Ukizungumzia huko Morogoro naijua sana. Na ukizungumzia mimi mjomba wangu alikuwa anaitwa Rufani Kakungu, alikuwa anapiga gitaa kwa Mbaraka Mwinshehe.
Okay.
Kwa hiyo kuna waimbaji wengi walipita kwenye mikono ya Mzee Mumba, mfano akiwa Saidi Hamisi Bonazera ambaye alikuwa Vijana Jazz.
Okay. Okay.
Alipita kwenye mikono ya Mzee Mumba. Na mimi baba yangu mdogo anaitwa Marijani Jogora Shamba alipiga Msende Sandesa na kina Muumini Mwinjuma.
Okay.
Kwa hiyo familia yetu wote ni wanamuziki, baba kabisa.
Kwa maji yamefuata mkondo.
Kabisa. Tuko wengi sana. Tuko wengi, mdogo wetu mwingine yuko jeshini sasa hivi anapiga gitaa, mwingine ndio mpiga solo wa Alichoki, alirekodi penalti ya mwisho.
Okay.
Anaitwa Alidi Mumba, ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja.
Awa Extra Bongo sasa hivi.
Extra Bongo, nyimbo mpya penalti ya mwisho alipiga solo ni mdogo wangu.
Okay. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ukiwa shule ya msingi ulijigundua kwamba mimi nitakuja kupiga gitaa au ulikuwa ukuwahi kufikiria kitu kama hicho?
Nilikuwa napenda muziki kwa sababu nyumbani sisi tuna bendi. Kwa hiyo nilikuwa nikirudi naiba magitaa. Nikirudi naiba gitaa. Baba alikuwa pendi ananipiga, lakini babu alikuwa saa mwacheni aendelee, kwa sababu mimi ili jina la Selemani ni jina ambalo nilipewa na babu yangu. Babu yangu alikuwa anaitwa Selemani Saidi Mumba.
Okay.
Kwa hiyo mama alivyobahatika tu kujifungua mimi, basi babu akanipa hilo jina. Kwa hata nilivyokuwa napenda kupiga piga magita, babu akasema mwacheni, inawezekana anafuata hizi hatua zangu za yeye Mzee Mumba.
Jinsi alivyofanya.
Kwa kweli nashukuru Mungu sikuchukua muda mrefu sana kulijua gitaa.
Okay.
Na ni kitu ambacho kwa baba akinionyesha basi nimepiga, akinionyesha nimepiga. Sasa basi endelea tu kulazimisha kufanya vitu vingine.
Sawa.
Abe.
FettyFerrari ndo jina ambalo unatumia Twanga Pepeta.
Mimi hapa. Yes.
Jina lako halisi ni nani?
Mimi jina langu halisi naitwa Fatuma Limba Mwairubi.
Fatuma Limba Mwairubi.
Limba Mwairubi.
Wewe ni Mnyakyusa?
Yes. Mimi Mnyakyusa mzaliwa wa Mbeya, mamangu Mnyakyusa, babangu Mnyakyusa.
Thomas Siku.
Tununu, Linkafu.
Ah, kumbe Mnyakyusa. Nataka niguse kidogo. Kuna mtu kasikia hapa Mnyakyusa anatamani show iishe ili muongee Kinyakyusa. Kumbe Mnyakyusa lenyewe mumo eh?
Kwa nini? Kiukweli yani hata ukifuatilia tasnia ya Bongo Flava, waigizaji, wakosi Wanyakyusa, na Mnyakyusa akisema na anafanya kitu fulani anajua kweli, si kwamba ile kudokoa dokoa.
Okay. Fetty, kwenu mmezaliwa wangapi?
Kwetu tumezaliwa wawili, kwa mamangu wawili.
Kwa baba?
Kwa baba tuko wengi sana.
Okay. Kwenye familia kuna mtu yote ambaye anafanya muziki?
Tuko wengi. Kwa upande wa mamangu hapana, lakini kwa upande wa babangu na penyewe ni kwa mbali, na wa Mitego ni babangu mdogo.
Nay wa Mitego.
Ehe, lakini sasa yeye ni bibi yangu mzaa babangu na mamake Nei ndo ametoka tumbo hili moja.
Okay. Moja.
Kwa unakuta ni napo ni mbali yani, lakini ndo hivyo.
Okay.
Lakini kwetu sisi hamna hata mmoja, na hata kucheza hawajui.
Wewe sasa dancing umeijulia wapi?
Yani mimi mtoto wangu wote mpaka kufikia hapa, ndoto yangu kubwa ilikuwa ni Bongo Flava.
Okay.
Katika swing zangu za nikatoka Mbeya, nikaja Mkubwa na Wanawe, Mkubwa na Wanawe nikajikuta nimeingia kwenye mziki wa dance. Kwa mziki wa dance nimeanza kuupenda baada ya kuingia, kuuishi. Lakini sikuwahi kufikiriaga kwamba nitakuja nifanye dance, hapana.
Okay.
Ila mazingira ya kutafuta maisha na mambo ambayo tumepitia, najikuta niko ndani ya bendi ya Twanga.
Okay.
Lakini nashukuru sikuingia sehemu mbaya.
Tuimbe kidogo.
Sawa.
Tuonyeshe ufundi tuliokuwa nao.
Wimbo Penzi. Hii ni acoustic ya wimbo Penzi Garakali.
Okay.
Penzi Garakali acoustic nilirekodi pia.
Ya Charles Baba eh?
Matatizo niliyoyapata nimeona bora tuachane we mwenzangu, kwa maana tayari penzi lilikuwa limeshaingia sumu. Nikasema siwezi kulazimisha moyo wako Pengine kuna marafiki au ndugu walichukia uhusiano wangu mimi na wewe baby. Nilikonda hata akili yangu haikuwa sawa. Maradhi ya mapenzi yatuchanganya wengi, maradhi ya mapenzi yatuvuruga wengi. Nikasema nende mbali huenda nitakusahau, lakini nikikaa bado nakumbuka visa na mikasa ulivyonifanya ndani ya nyumba we mwenzangu. Kuvisahau sitoweza kirahisi, maana vilinikondesha. Nilimsamini kwa kila hali mwenzangu wa kujali vitabu guruni. Nilijishughulisha lakini yako nisamini rahisi wa kibambe. Usitukane mamba kabla hujavuka mto Karim Hospital. Ukipewa kilema unapewa na mwendo. Mungu akikupa kilema kukoseshi mwendo karabi. Nilivumilia ili mradi tusiachane. La kuvunda lina ubani wakale walisema.
Kumbe Auntie Louisa aliniambia. Unajua sisi tumekutana Taifa, akaniambia, usihangaike nakupa binti. Ni mkali, ukitaka kuimba ataimba, ukitaka kucheza atacheza.
Jamani.
Sasa sauti nimesikia.
Hatari.
Wanyakyusa sio mchezo.
Hatari.
Namshukuru Mungu si haba. Kwanza waga tuna mbezi fulani hivi, yaani.
Mbezi fulani vile upako upako. Sasa ulitokaje Mkubwa na Wanawe mpaka kupata nafasi Twanga Pepeta? Au kuna sehemu ulipita hapo?
Mimi nilitoka kwetu, zumuni ilikuwa ni kutafuta Mkubwa na Wanawe.
Ndio.
Na mimi kuimba nilianza mdogo, darasa la 5 ndo nilikuwa nakumbuka naimba. Mwalimu akitoka tu sisi tunapita pale mbele, sasa tunaanza kufanya vurugu. Lakini nilikuja kuwa serious na muziki nilipoondokewa na mama yangu mzazi, kwa sababu ndo alikuwa kila kitu changu.
Pole sana.
Ndo nikaja sasa hivi sijui ni miaka 9 imepita.
Ilikuwa mwaka gani? Pole sana. Apumzike kwa amani.
Na amina. Kwa hiyo nikaja Dar. Kuja Dar zumuni nilikuwa kutafuta Mkubwa na Wanawe. Namshukuru Mungu nilipata, lakini pia nilikuwa nafanya kwenye ukiwa, kwa hiyo nilikuwa na hasira sana. Kwa hiyo nikabahatika lilitolewa kundi la Salam TMK, lile ya Moto Bendi wadogo.
Yes.
Salam TMK nilikuwa mwanamke peke yangu. Nyimbo ilikuwa inaitwa Nafsi kipindi hicho. Nakumbuka ilitikisa sana. Sijui ikatokea nini tena pale, kundi likawa limekufa. Kwa hiyo bado pia nikawa na msongo wa mawazo, unajua ile hasirika kisaikolojia. Afu Mkubwa na Wanawe yule baba alikuwa anatulea, Mkubwa Fella, alikuwa anaangalia mtoto mwenye bidii na juhudi, ndo alikuwa anamwangalia.
Yeah.
Japokuwa hawezi kukwambia kama wewe unajua wewe hivi. Nashukuru Mungu siku hiyo Asha alimpigia simu kwa maelezo yake yeye kwamba anahitaji generation mpya.
Yes.
Kwa hiyo katika hiyo generation pia nikabahatika kuwa mwanamke peke yangu nilichaguliwa kwenda Twanga Pepeta. Kwa hiyo safari yangu ya muziki wa dance ulianzia hapo. Tulivyotoka huko Salam TMK ilivyovunjwa, tukapelekwa Twanga Pepeta. Kwa hiyo mimi safari ya kujifunza live band ndio ilianzia hapo.
Okay. Kwa ulivyotoka tu Salam TMK ukafika Twanga Pepeta, kwa kama huko Kama uko shuleni.
Yes, kama niko shuleni. Yaani kwenye muziki wa live, Mkubwa na of course tulikuwa tunaimba live, lakini sasa sio kama muziki wa huku ambao nimekutana nao.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nilikuwa na ile power kwamba naweza kusukuma sauti, naweza kufanyaje vitu ambavyo nilikuwa natakiwa kujifunza ni ule udansi sasa.
Yes.
Yaani kutoka kwenye Bongo Flava kuingia, yes.
Kuja kwenye band.
Hicho ndo nilikuwa nataka kujifunza, kucheza pia kidance dance. Kweli ni ugumu kidogo, lakini kwa sababu nilikuwa napambana, najua kwa nini napambana. Namshukuru Mungu mpaka leo niko hapa nilipo.
Unakumbuka wimbo wako wa kwanza siku umefika Twanga Pepeta? Wakasema mimi jaribu kufanyia wimbo huu hapa mazoezi.
Yes. Ulikuwa ni mwana Dar es Salaam.
Mwana Dar es Salaam. Tunaweza tukauimba kidogo?
Sawa. Ni verse ya kike au yoyote?
Sawa. Yoyote tu.
Mama Leila, Mama Leila, nilipotoka kijijini mjini mimi tulipendana na wewe baby. Uliniahidi nikikuoa utanitesa maishani mwangu, mbona leo sikuelewi mwenzangu. Oh, Mariamu, Mama Jackie, nilipotoka kijijini mjini mimi tulipendana na wewe baby. Uliniahidi nikikuoa utanitesa maishani mwangu, mbona leo sikuelewi mwenzangu. Tunapokuwa nawe kila mtu anakufahamu, kwa nini tukitoka pamoja kila mtu anakusabahi? Sijui ni uzuri au shepu uliokuwa nayo mpenzi wangu, unanichanganya baby, nakona na mawazo. Hey, Leila, tutokapo au watu wanakujua, tukiingia popote salamu haziishi. Umezaliwa hapa mjini na kusoma umesomea hapa mjini, nahitaji haki yangu ya mapenzi. Naam.
Fetty Ferrari.
Hatari.
Hem, niambie Fetty Ferrari nani alikupa hilo jina AKA?
Bwana nyoshe Sadati. Yaani mimi kwanza nina majina mengi. Na majina mengi waga napewa na watu. Yaani mtu kwa mfano umenisikia hivyo na ndo naambia wewe mtu fulani. Mimi nyosha nisikia nilikuwa naitwa tu Feti. Naambia wewe sio Feti, wewe ni Fetty Ferrari.
Okay. Feti wa thamani.
Fetty Ferrari. Kwa hiyo ikamaga hivyo. Kwa mfano kama Bongo Flava, Bongo Flava mimi natumia Shami. Huwezi kukuta Fetty Ferrari. Na wengi wa Bongo Flava wanajua mimi naitwa Shami.
Shami.
Shami, Shami TZ.
Okay.
Ukija huku kwenye dance unajua jina Fetty Ferrari. Ukija kwa dance ukiuza Shami, unakwambia Shami ndo nani? Yaani labda yule mtu wa karibu anaelewa hiyo muziki ndo anajua Shami, anajua ni Feti.
Sasa Feti, kuna vijana wengi sana wa kike wanapambana kutaka nafasi kwenye Bongo Flava. Wewe umepita kwenye njia sahihi, umekaa kwenye academy ya Mkubwa na Wanawe, kuna vitu umejifunza na sasa hivi upo kwenye mziki kabisa, maana huko ndo kwenye mziki kabisa.
Ndio.
Unajua vitu vingi mpaka unaweza kupewa nafasi ya kuimba kwenye bendi yenye historia kubwa Tanzania kama Twanga Pepeta, sio kitu kidogo.
Kweli.
Kwa umri wako sasa hivi unaweza kuhisi kama ni kawaida tu kwa vile na nafasi, lakini baadaye utakuja kujua kwamba ni thamani yako ilikuwaje mpaka kufikia hapo. Unawaambia nini kina dada ambao wana hustle kutaka nafasi za Bongo Flava lakini hawajifunzi mziki, hawajui kuimba vizuri, yani tunataka kufanya ni kupata nafasi ya kurekodi na kupeleka nyimbo redio?
Mimi cha kuwashauri wasiogope kupambana na changamoto. Kwa sababu tuna changamoto nyingi sana. Tuna changamoto za kukatishwa tamaa. Mwingine anakatisha tu tamaa kwa sababu ya maslahi yake binafsi.
Okay.
Mimi nawashauri tu, cha kwanza tujue nini tunataka. Ukijua nini unataka, unaweza kurelax, ukatulia, ukafanya maamuzi ambayo yako sahihi. Kwa sababu ukirelax huwezi kukurupuka.
Okay.
Na tuwe na tamaa tunazoendana nazo. Yaani mimi nina hiki, basi nilizike na hiki ili nifike pale ninapopataka.
Au tamani kitu ambacho unaweza ukakipata.
Naweza kukipata kwa wakati huu. Tusitamani vile ambavyo viko mbele yetu zaidi. Ndio tunajikuta tunapoteza utu wetu, tunadhalilika, tunaaibika na unakuwa hujafikia lengo. Lakini kabla ya kufikia lengo unakuwa umechoka sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri ninachowashauri ni kwamba tuwe watulivu ili kupata akili ya kuamua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na tutamani vile ambavyo tuna uwezo navyo.
Okay.
Kwamba mimi natafuta ndio video yangu ni ya 200,000, basi shuta 200,000. Yule Mungu kama kakuandikia na ni muda wako, hiyo video ya 200,000 mtu anaiona na nyimbo yako anaisikiliza na unatoboa.
Na unasogea mbele.
Yes.
Okay. Kwa nyimbo za kisasa za Bongo Flava, wimbo gani ambao unaweza ukatupa burudani kwa faida ya mtazamaji?
Labda niwape ya Moto Bendi. Hivi ya Moto Bendi inaitwa Unajifanya bingwa wa kupenda dada we, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda.
Sawa.
Tena una sifa ya kuogopwa kama defender. Umeua wengi ila kwangu umedunda. We koma we, usitake nizikwe na kilo 2 kwenye mfuko. Mama we, usitake familia iliye kwa sababu yako. Baba we, ananitegemea mama eh. Nikifa atalia sana eh, eh, eh. Ananitegemea mama eh, lawe. Nikifa atalia sana eh. Katika familia na mimi ni mama, japo mama yupo. Nikija kufa ufanani ataziba, hebu kwenda zako. Ananitegemea mama eh, eh, eh. Nikifa atalia sana eh. Ananitegemea mama eh, eh. Nikifa atalia sana eh, eh. We kuku wa kizungu, chinjaji ana tabu. Kuku wa kizungu, chinjaji ana tabu. Ebu niache we, ebu niache. Unapita na dumu la petroli, ebu niache. Ebu niache we, ebu niache. Unapita na dumu la petroli, ebu niache. Una kichaa, mimi nakuitaga we mwenda wazimu. Nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. Unang'ang'ana, unataka mikunipa utamu. Umekosa sengeri, ngoma ya kucheza una, nenda kalicheze segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama, kama una nenda kaliche segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama.
We. Hebu simama kidogo bwana, usijifanye hivyo. We. Steve kulialia we. Hatari. Unajua Fetty unafanya mimi leo nije Twanga Pepeta. Leo kuna mtu nambeba nije naye Twanga Pepeta, sio mchezo. Kwa hiyo ndio burudani ambayo sisi tunaikosa, si ndio?
Kiamu, hiyo ndo mnaikosa. Kiukweli Twanga kuna mambo mazuri sana, kuna mambo mazuri. Mimi kiukweli kipindi naingia Twanga, tulikuwa sisi wote tuliopelekwa Twanga tukirudi nyumbani, tunaweka ule mziki tuliopa, sikilizeni hizi. Tunasikiliza kwa radio, vesi jamani, vesi ina dakika 15. Vesi tunaishikaje? Alafu Bongo Flava unajua sisi tuna vipande 8 8 tu imeisha.
Vipande nane nane tu.
Vesi mistari 8 imeisha. Unakuta mstari imepishwa, hiyo ni vesi moja unatakiwa ikalili na uimbe. Basi na zile njia za dance dance.
Uko na shida.
Tunakaa basi tunalala, tunasikiliza, tunafanya hivi vitu. Sasa yani huu muziki nini sijui. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, tumeenda, mimi nikajaga nika stop. Nikaja nimestop, nimekaa nyumbani, ule muziki ukawa unanirudia kichwani. Kama natamani kwa sababu nilikuwa naenda nasikiliza wanacheza, na sisi tunaenda tuna join. Muziki ukawa unajirudia kichwani, jamani nimemiss. Nikaja nikarudi. Nilivyorudi nilikuwa na power ya ajabu. Kwa mimi naamini huu ni muziki ambao unaishi.
Okay. Sure.
Yaani bendi ni muziki wa tofauti kabisa. Hata ukiukataa hapo, imradi umesha kuingia kichwani, nyumbani utaenda tu utaamka nao.
Na moja ya siri ambazo wanamuziki wengi ukitaka kufanikiwa ni uweze kufanya mazoezi ya live na band. Kwa hiyo ambao mnakuwa kwenye band, hata ikitokea siku sema mimi nataka kuwa solo artist, maana yake utajua kufanya music arrangement, mpige gitaa, mpige kinanda, drama na vitu kama hivyo. Sasa unakuta wanamuziki wengi wanapata majina kwenye muziki wa Bongo Flava. Ikija kwenye swala la live sasa, yani yeye shida inakuja hapo, lazima kuwe kuna music arranger mwingine anamwarenjia muziki wake.
Mtihani. Yes.
Sasa kitu ambacho muziki wako unatoka kwenye kichwa chako, wewe ndio unatakiwa useme kwamba na Sele, nataka hii gitaa ikipigwa nikiimba hapa ikae hivi, sio mtu wa pembeni aje afanye hivyo.
Kweli.
Hongera sana Fetty.
Asante sana.
Sawa, nataka tuende mapumziko mafupi. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi na tumemaliza sehemu ya kwanza ya ShowCase. Niko na FettyFerrari, lakini vile vile niko na Sele Guitar. Ni miongoni mwa wawakilishi wa bendi ya Twanga Pepeta. Ni kizazi cha sasa hivi Fetty, na wewe ambaye ulikuwa unafikiria Twanga Pepeta ni bendi ya kizamani, hapana, ni bendi ambayo ina generation zote. Kwa kila aina ya test ya muziki ukienda Twanga Pepeta utaipata. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tunaingia sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya ShowCase.